Ubomozi ulioshuhudiwa hapa ungedhani kuwa ni ujenzi wa aina yake uliokuwa ukifanyika, ila ni juhudi za majirani kujaribu kuwaokoa watoto waliosikika wakipiga mayowe kutoka kwenye mikono ya baba yao katili. Inadaiwa kuwa James Kioho Wanjiku alirudi kutoka sherehe za Krismasi na wanawe wawili, mmoja wa kiume mwenye umri wa miaka 7 na wa pili wa kike mwenye umri wa miaka 3. Kilichofuata kilikuwa ni mayowe. Jaribio la majirani liliambulia patupu baada ya vilio vya watoto hao kutosikika tena.
Tukatafuta kimti kirefu, tukatoa pasia ya kitanda, tukaona mtu ameinua mikono hivi. Sister yake alikuwa hapa, akaangalia dirisha akaona watoto ni hao hapa wamekauka, na yeye brother yake ako pale, akaanza kulia, akasema kweli ni serious hii kitu.
Hatujui nini ilifanyika, lakini hawa watoto wawili wote akawadunga visu na wakafariki.
Familia hiyo ikiripotiwa kusafiri wakati wa Krismasi na kurudi tarehe 26 na kumwacha mama wa nyumba eneo la Naro Moru, kaunti ya Laikipia.
Tumepewa namba yake ya simu na tumempigia simu lakini hakupatikana, lakini tumetuma askari.
Lakini watoto walikuwa wamefurahia, walikuwa watu wanacheza huku nje wanafurahi, wanacheka. Tukasema watoto hao wanapenda baba yake sana, mpaka amekaa naye kutoka nyumbani na mama akaacha. Hai, wanampenda kweli.
Hakukomea hapo, baada ya kusemekana kuwamaliza wanawe, alijikorogea sumu na kuinywa na kisha kujidunga kifuani kabla ya kuwasha gesi akitaka kuteketeza nyumba, ila juhudi zake za kujiua zikitumbukia nyongo.
James Kiho tumemleta hapa Thika Level 5 Hostel na anaendelea na matibabu. Saa hii tunataka atibiwe, ndio baadaye tutamfungulia mashtaka, tumpeleke kotini kwa kuua watoto hao wawili na yeye mwenyewe pia kutaka kujitoa uhai.
Saida Swaleh, Citizen Nipashe.